Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.
Asante sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Bennyclassic TV. Tunaendelea naye mtumishi wa Mungu, mpaka leo mafuta wa Mungu Bishop Jacobo, ambaye anafanya kazi kubwa na mengine zaidi tutaenda kumtambua katika maongezi. Hasa kile ambacho kimetufanya tuweze kuongea naye ni kuhusu huduma au mkutano ambao umekwenda kuandaliwa na kanisa la Berea hapo kwenye ground yetu ya Dzaleka hapa kambini Malawi. Na mimi ni wako Eswari Asuman, na tutaenda kumfahamu zaidi na kufahamu lile ambalo yuko nalo kama mchungaji mwangalizi na msimamizi wa kile ambacho kimekwenda kufanya sisi tuweze kusanyika mahali pale. Habari yako mchungaji?
Nzuri kabisa, mzima kabisa, kwema,
Mzima wa afya? Kwema kabisa. Naona umebwalia suti kabisa.
ndio.
Asante, Mungu akubariki sana kwa kupendeza ndani ya Yesu. Tuweze kuzungumzia huduma ambayo mmeenda kufanya au imeenda kufanyika hapo jana na siku zilizopita. Tunaweza kufahamu hasa hasa kile ambacho kimeweza kufanya ile huduma iweze kukamilika na kuweza kufika kwenye hitimisho. Lakini kabla hapo tuweze kufahamu zaidi ya ile ambayo tumeweza kutaja Pastor au mchungaji Jacob.
Asante sana. Mimi kama jinsi ambavyo umesema, mimi ni mchungaji Jacob Wakambi na msimamizi wa makanisa ya Berea Pentecostal Mission Church International, na mimi ni mwanzilishi wa makanisa hiyo ambayo iko sehemu mbalimbali Malawi, Zambia, DRC Congo, Mozambique. Kwa hiyo tunafanya kazi hiyo, vile vile tuna kazi ya kufundisha watumishi neno la Mungu kwenye sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwajenga katika maisha ya kiroho.
Ndiyo. Asante sana. Kwa hiyo tuseme wewe ni mchungaji mbobezi katika kazi au katika huduma, maana nimesikia umefanya kazi kubwa kabisa ya uandaaji wa watumishi wengi hapo. Na hasa nini hasa hapa au siri gani hasa iliyoko na kipi hasa kina kufanya wewe kuwa na kibali hicho cha kuweza kufanya kazi zote hizo?
Kwa mimi ninaweza nikasema ya kuwa mimi niliitwa na Mungu, na kabla niitwe na Mungu, Mungu aliniita kwa ajili ya kuhubiri neno lake na kuandaa watumishi kwa ajili ya kipindi hiki ambacho tuko nacho katika siku hizi za mwisho.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo kisha Mungu kuniita, Mungu akaweka uwezo na nguvu ndani mwangu na kukubalika na watu.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukaendelea na mpaka sasa nimeona huduma imekomaa, watu wengi wamemjua Yesu Kristo na wamemkubali Yesu Kristo. Watu wengi wamejikaza kupitia mafundisho na kuongoza kanisa vizuri. Asante sana, najua hiyo kwa ufupi.
Asante. Labda kwa hesabu tu ya haraka haraka umeweza kufaulu kuwainua watumishi wangapi au wachungaji wangapi katika hali ya huduma kulingana na kuwapatia mafundisho na kuweza kuwafanya nao wafikie malengo ya kuweza kufikia wito ambao wameitiwa?
Watumishi ni wengi, siwezi nikahesabu, ila ni wengi kabisa.
Yeah, kweli kabisa. Na hapa kambini Dzaleka.
Ndiyo.
Asante sana. Mungu akubariki sana kwa kazi hiyo. Tuweze kuzungumzia hasa huduma hii ambayo imekuwa ya mkutano wa siku 4, sijui siku 5, lakini ninavyokumbuka ni siku 4, toka kule kwenye uwanja wa kanisa letu la Berea mpaka huku kwenye uwanja wa mpira tuliofanyia pale na watumishi mbalimbali ambao wametoka sehemu zingine tofauti tofauti. Nafikiri wewe umekuwa ni muandahaji, muhusika wa huduma ile. Tuweze kufahamu hasa nini ambacho kimeweza kufanya mkutano ule uweze kusimama na mpaka vile ulifika mwisho.
Kwanza nitasema ya kuwa kuna watu wakishazoea mtu sana huwa wakubali hata kama anaweza akawaalika, lakini ukiwaletea wageni kutoka nje, watu wanasikia na wanakuja kwa haraka sana ili wapate kusikia Injili. Kwa hiyo ile nafasi inatusaidia kuita watu kutoka nje ili waje, na watu wakisikia kuna wageni, watu wanakuja kwenye mkutano, na wakija kwenye mkutano pale tunapata nafasi ya kupeleka neno na kuwahudumia wale watu, na mioyo mingi inamgeukia Kristo na inampokea Yesu Kristo.
Ya kuwahudumia.
Kwa hiyo naweza sema ya kuwa mkutano umekuwa mzuri sana na umekuwa mkutano wa baraka. Bishop Jangalason ametumika vizuri sana, na vile vile mchungaji Martha Baraka amehudumia vizuri sana. Kwa hiyo nimeona ya kuwa kisha Kumaliza mkutano kuna matunda mazuri ambayo ilionekana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
Asante sana. Hivi ni nani alikuwa nyuma yako kwa kukushika mkono kifedha, labda kuwezesha yale mambo yote mpaka mkutano uweze kufika namna ile?
Kazi ya Mungu, unajua kazi ya Mungu ni ya kujitolea, na naweza sema ambaye alikuwa nyuma ni Mungu na uongozi wa kanisa la Berea.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Hakuna mtu yeyote ambaye tunaweza sema alitushika mkono kwa ajili ya kusimamisha ile kazi.
Kwa hiyo kuweza kualika watumishi hao waliotoka nje, Martha Baraka na mchungaji au Bishop Jangalason, hapakuwa na makubaliano yoyote pengine ya kifedha, hatuwezi kuja huko msipofanya hiki, msipokuwa hivi, labda zile sharti na kanuni ambazo walikuwa wakiziweka kama watumishi wengine wanavyofanya, anaweza kaalikiwe sehemu fulani, usipotoa fedha, usipofanya hiki, aaji, mambo kama nayo ya kufanyika.
Hiyo ni siri ya kazi, hiyo huwa hatuweki wazi zaidi.
Ndiyo.
Hiyo ni siri kabisa ya kazi. Ndiyo.
Kwa hiyo mmefaulu lakini kuweza kuwaita hapa bila hata sabuni ya kuwatoa kwenye koo.
Ndiyo. Hiyo ni siri. Ni siri hiyo hatuiongei.
Asante sana, tunashukuru sana mchungaji Jacob. Tuweze kuangalia hasa au kuchambua hasa changamoto ambazo zimekwenda kuonekana au umekwenda kuziona zilizofanyika au zilizotendeka kwenye maandalizi yote ya mkutano huu na hata mkutano ulivyofika kwenye ukomo.
Changamoto kubwa ni vyombo ambavyo tulikuwa navyo, ndio vilikuwa na tatizo tatizo, lakini mambo mengine yote yameenda vizuri sana. Hatuwezi tukasema kuwa kuna changamoto kubwa, hakuna mkutano umeenda vizuri sana, na Mungu yeye pekee amesimama kwenye mkutano ili kuuongoza.
Asante. Asante sana. Kwa hiyo samahani kwa swali kama na hili si la kiuzushi. Tumeona watu wengi au makanisa mengi yakiwa wakiandaa mkutano wa kuita watumishi nje, wale watumishi wakawa wamegairi kuja, wakawa wamekataa kuja, lakini umeweza kupaza sauti kwa mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa ni mtumishi mwenye kukaa miaka mingi kwenye huduma. Jangalason na Martha Baraka wameweza kuja tu mara moja. Ni nini hasa kilichofanyika au kilichokuwa katikati kwa huu mchakato kuweza kufanyika kiurahisi namna hii?
Kwanza ninaweza nikasema waimbaji wakubwa ni wazuri sana. Lakini kitu ambacho sisi wakati tunawaalika waje kwenye mkutano ambacho tunakosea ni mawasiliano mazuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakati tunashindwa kuwa na mawasiliano mazuri nao, inawezekana wasije kwa sababu hatukuwa na mawasiliano mazuri nao. Kwa hiyo sisi tulijikaza tukawa na mawasiliano mazuri nao na tukazungumza nao vizuri, kile walichohitaji tukamaliza, na hapo hawezi wakakataa kuja.
Ndiyo.
Moja kwa moja wakaja. Kwa kweli mimi sijua wengine ni namna gani, lakini mimi sijawahi kupata tatizo nialike mtu na ashindwe kuja. Tunasikia sikia hivyo, lakini mimi sijawahi alika mtu na akatae kuja.
Je, baada ya mchakato huu hakuna uzushi uliotoka au hakuna hali yoyote kama ya kupiganisha kwamba mbona sisi tulifanya hiki hatukufaulu, lakini wewe umefanya hiki imekuwaje kwa watumishi wengine wenzio?
Wanadamu ni wanadamu, na kila siku inabidi tuelewe ya kuwa kazi ya Mungu mna vita, na sio kila mtu ambaye anaweza kupenda kazi ya Mungu endelee mbele.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo watu wenye vita ni wengi na wamepiga vita, wamezungumza mengi ambayo tuweze tukayazungumza hapa.
Ndiyo.
Lakini chote ambacho tunaweza tukaielewa, hakuna kazi ya Mungu ambayo tunaweza tukaifanya bila kupitia vita. Kwa sababu hata watumishi ambao waliotutangulia walitumika kazi ya Mungu na walipitia vita, vita vya aina mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tunavipitia tu. Kwa hiyo hiyo haikutusumbua zaidi.
Asante sana. Kwa hiyo unawaambiaje watumishi wengine ambao bado ni wachanga, wengine ni wabobezi, lakini kuna mambo ambayo wanahitaji wayafahamu, uwe kama mtumishi mkuu, mtumishi ambaye umepewa neema ya kuandaa watu wengine kwa kibali hicho ambacho umekipewa na Mungu, ni nini hasa unaweza kuambia watumishi wengine ambao tulio nao kwenye huduma au katika hali hii ya Injili?
Jambo ambalo naweza nikalisema kwa watumishi wengine zaidi, watumishi siku hizi wamekuwa na tatizo na inasababisha sana utumishi wetu usiinuke zaidi. Kama mtumishi siku zote huwa akomai. Kwa hiyo kila siku mtumishi anahitaji mtumishi mwingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo naweza nikasema ya kuwa watumishi ambao wanaokomaa, wanaokuwa wakikaa karibu na watumishi ambao wameshakomaa na kubobea, watawapatia maarifa na namna gani wanaweza wakaendelea na kazi ya Mungu. Na wale watumishi ambao nao wameshabobea, sio kusema unabobea kwenye kazi ya Mungu hakukwaki kuenea. Unajua hiki na mwingine anajua hiki.
Ndiyo.
Kwa hiyo kusogeleana na kuomba mashauri kwa wachungaji wengine kama vile kitu kimoja, ili Tupate kufanikisha kile ambacho tunahitaji tukikifanya, kwa sababu mtu mmoja hawezi akafanikisha. Sasa wengine wanakuwa wenyewe tu anapenda atumike kwa akili zake bila kuhusisha wengine. Hiyo inakuwa inasumbua, kwa sababu saa inakuja kusumbua huko mbele, inasumbua sana, na mtu anaanza laumu watumishi wanakuwa hivi na hivi, mbona hivi na hivi, mbona nilifanya hivi sikuweza, huyu anafanya hivi anaweza.
Inasumbua huduma ya Mungu. Asante sana, tunashukuru sana. Labda tusiende mbali, maana mtumishi ana majukumu mengine ya kufanya ya kihuduma, na tumekuwa naye mtumishi mchungaji mpaka leo mafuta wa Mungu, Pastor Jacob, msimamizi na mwangalizi wa makanisa ya Beroya kimataifa Afrika na sehemu zingine mbalimbali. Naye tumekuwa naye tukizungumza kuhusiana na mkutano ambao umesimama kwa mkono wake kupitia msaada wa Mungu kwa siku 4 hapa Malawi kambini Dzaleka, na tumekuwa tukishuhudia baraka kabisa kupitia watumishi ambao wameweza kualikwa kupitia yeye, kama vile mtumishi Jangalason ambaye amekuwa ni mbobezi na mwalimu katika huduma hii ya Injili kwa muda wa miaka mingi pamoja na uimbaji. Lakini tumekuwa naye dada mbobezi katika uimbaji, dada Martha Baraka, amekwenda kuwa baraka kwetu kabisa katika hali ya kutuburudisha kwa nyimbo, na tumeshukuru sana mchungaji kwa kuwa na wewe, na tumeshukuru pia kwa hatua hii ya kuweza kutupokea, kuweza kuzungumza mawili matatu na wewe. Tunashukuru sana na Mungu aendelee kubariki wewe mtazamaji na msikilizaji wa Bennyclassic TV. Tunaendelea kukaribisha kusikiliza vipindi vyetu na kuendelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata taarifa zetu nyingi zaidi. Kwa hayo naamini Mungu atakubariki. Asante sana.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Bennyclassic TV, fahari ya Afrika.